Sana haya myazingatie: upendo, umoja, mshikamano. Tukiwa na upendo, umoja, mshikamano, tutahurumiana, tutasaidiana, tutavushana. Lakini mbali na hapo hatuwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote. Nafahamu sisi vijana tuna changamoto. Wewe ulinitaka mimi, wewe hukunitaka mimi, wewe ulimtaka mwenyekiti wa kata, hukumtaka mwenyekiti wa kata. Uchaguzi umeisha. Mfano mnauona kwetu sisi viongozi wenu wa wilaya namna tunavyoishi. Wote tulichukua fomu. Wengine majina hayakurudi kwenye mchakato, hawakuwepo, lakini wote sisi leo viongozi. Hujawahi wala hutowahi kusikia ndani ya miaka 5 kama kuna kiongozi anagombana na mtu. Na wote wanafanya kazi kwa kunisaidia mimi. Hawanisaidii mimi, wanakisaidia Chama cha Mapinduzi, wanaisaidia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tushirikiane. Mkishirikiana mtafanikiwa. Lakini msiposhirikiana mtakwamishana. Mambo hayatoenda, na mambo yakiwa hayaendi yanakuwa hayaendi mambo ya umoja wa vijana. Mumesema hapa mnataka miradi, lakini ni wakati huu sisi tukipita katika ziara zetu tunasema lazima kila kata iwe na mradi. Cha kufanya, andaeni proposal ambayo mnaona katika kata yenu ambayo inaweza kuwakwamua na inaendana na eneo lenu. Mimi mwenyekiti nitaisimamia na nitahakikisha kwenye zile asilimia kikundi chenu mtakachokiunda cha baraza la kata tutakisaidia, kitapata mkopo na tutakisimamia. Jambo jingine, muda kidogo sio rafiki. 2024 2025 tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu si rahisi. Mheshimiwa Rais ameyafanya mambo mengi ambayo yanaonekana. Ujenzi wa zahanati hapa kwetu, vimejengwa vituo vya afya, vimejengwa visima, yamefanyika barabara zimejengwa. Vijana ndio sisi wa kukisemea Chama cha Mapinduzi, lakini pia sisi vijana ndio wa kukilinda Chama cha Mapinduzi, lakini pia sisi vijana ndio wa kuwalinda viongozi wetu. Usiwe kijana kazi yako kumtukana kiongozi. Usiwe kijana kazi yako kuvunja heshima kwa viongozi wako. Usifanye hivyo. Ukiishi katika maisha hayo tutafanikiwa. Lakini pia niwaambie wenzangu, sisi tunautengeneza umoja. Lazima kila mtu aheshimu kila kitu kwa nafasi yake.